Yesu asifiwe, wana wa Mungu, na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Kwa siku ya leo nataka nimzungumzie huyu mtumwa wa shetani anayejiita mzee wa upako. Mzee wa upako, wewe, natoa onyo kwako kuanzia leo. Simamisha. Wewe sio mzee wa upako wewe. Nguvu zako ziko kwa hiyo pete umevaa. Nguvu zako ziko kwa cheni. Sikiliza nikwambie, hakuna aliyeitwa na Mungu anavaa mikufu. Anavaa mikufu, anavaa macheni. Vipi? Si unaona wewe unaigiza? Mzee wa upako, mbona unaigiza wewe? Usimchafue Mungu aliye juu mbinguni. Natoa onyo kwako wewe, unapotosha watu kutumia nguvu za hiyo pete umevaa. Hiyo pete umevaa hiyo. Hiyo pete, mtu yoyote aingie kwenye mtandao aandike pete ya Illuminati, pete ya Freemason, atakuta ndoa hiyo hiyo umevaa. Pete zenye ndoa hazifanani na hizo. Kila mtu yoyote anayevaa pete ya Illuminati mimi namjua, kwa sababu mimi ndo Prophet James Ndayishimiye. Mimi nimefanya mkutano na watu wa Freemason, mimi navijua vingi sana. Sasa hakuna mtu yoyote anaweza kunidanganya mimi. Mzee wa upako, simamisha kupotosha watu. Kuna watu wengi wanajiita huko waskofu wakina nani, lakini mimi nilikuwa nawaangalia kweli na wajua wote. Simamisheni, natoa onyo kwako na wengine nitawataja siku nyingine. Sasa mzee wa upako, simamisha. Hata Biblia inasema ya kwamba mtawajua kwa matendo. Angalia maongezi unayoongea, unayotamka. Angalia. Hakuna mchungaji anavaa macheni. Wachungaji wote mkiona wamevaa pete za aina hiyo ya huo jamaa amevaa. Mchungaji yoyote, mimi natoa onyo, mchungaji yoyote anayevaa pete kama hiyo ya huo mzee wa upako ni Freemason, anatumia nguvu za giza. Sasa mimi niliyetumwa na Mungu aliye hai nakuja kuwaweka hadharani, nakuja kuwaweka hadharani, natoa onyo. Sijakuja kuwahukumu, nimekuja kuwashauri. Badilika, tubu. Waaskofu Tanzania ni wengi, wengi wanajiita sijui wakina nabii mkuu, sijui wakina wafalme, sijui mzee wa mapako. Mzee upako wa nini? Si watu hao unawapuliza majini, unawapaka majini, si ndio? Sasa huo ndio upako wewe? Huo ndio upako? Mbona nakwambia wewe, unazungumza na wewe unayenitazama, kwa sababu watu wote walioinuliwa na shetani wananijua mimi, na wote walioinuliwa na shetani wananiona mimi. Hapa navyo ninazungumza sasa hivi mnanijua. Sasa natoa onyo kwako, simamisha, simamisha. Hakuna mtu anakuonea wivu. Nguvu zako mzee wa upako, nguvu zako ziko kwa hiyo pete umevaa. Hiyo pete umevaa hapa, umefanya mkataba macheni. Mimi nakuja, mtanijua vizuri. Mimi ndo Prophet James Ndayishimiye. Mimi ndo nimeagizwa na Mungu aliye hai, El Elyon, God Most High. Nakuja na mtanijua vizuri. Mlipotosha watu wengi. Sasa kama mlikuwa mjawahi kusikia prophet wa kweli, nabii wa kweli, ni mimi hapa. Mimi siogopi mtu yoyote, kwa sababu wanayekuja hata wakija nikivamiwa na mabilioni ya watu, Mungu aliye hai aliniambia kwamba nguvu zote wanapewa na shetani mmoja, na mimi shetani ananiogopa. Ndio maana nawaweka hadharani ninyi wote mnayotumiwa na shetani, simamishe, simamishe. Hata shetani ananijua. Kuanzia leo msimamishe kupotosha watu. Mzee wa upako wewe, hauna upako wote wewe, unaigiza.
Badilika. Kama sio hivyo utaenda kuona tabu, utapata tabu sana wewe. Simamisha. Natoa onyo. Wote ndio wazungumzia wote, natoa onyo, nawapatia onyo, na wengine nitawataja. Kuna wanajiita waaskofu, sijui na majina mengi tofauti. Jinsi mlivyoenda kuomba nguvu kwa shetani, mrudi tena mumuulize shetani, huo nabii Prophet James ni nani? Atawaambia jinsi nilivyo mimi, na atawaambia mimi ni nani. Kwa sababu shetani ananijua, mizimu inanijua, mapepo ananijua, waganga wa kienyeji wananijua, wafrimasi wananijua, wachawi wananijua, maeli yananifahamu. Sasa onyo kwenu, onyo kwenu, simamisheni. Na mimi nimesema na nimeshasema, na wale wamebaki nitawaweka hadharani. Mzee wa upako wewe, mwisho wako umefika. Usirudie kupotosha watu, usirudie kupotosha kondoo za Mungu. Na mimi nimeshasema, mimi ndio Prophet James Ndayishimiye.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.